Mimi katika kizazi kukua kwangu niliwahi kuiona Yanga bora sana 1983 nikiwa mdogo kwenda pale Taifa. Pale katikati alikuwa anacheza Asman Juma Chama na Isiaka Hassan Chuku, double center. Huku Yusuf Ismail Bana, huku Ahmed Amasha, goalkeeper Miskinye. Midfield Charles Boniface Mkwasa na Juma General Mkambi. Omari Huseni anacheza na Hussein Idi. Pale anacheza Bedi Mziba na Juma Makumbi Juma. Utoki. Simba hiyo alitoka zake Brazili kwenda kujiandaa kuja kucheza na Yanga, kaja pale kwa Mkapa wakati wanaita Taifa kama alichofanywa juzi, ndio kimtokea hivyo. Hizo hizo hizo. Yanga ile ilikuwa hatoki mtu. Mechi ya mwisho tumechukua ubingwa wa Muungano, tumefunga Small Simba goli 4-1. Mkwasa mwaka ule ndio alikuwa mchezaji bora wa msimu. Mechi ile alifunga hat-trick 4-1. Hat-trick master kafunga Charles Boniface Mkwasa pale. Tukaingia na ubora wa kikosi ule ule, wakaongezeka tu wachezaji wachache. Kwenye Eastern Central hatukufanya vizuri, kwenye ligi ya klabu bingwa Afrika tukatolewa, ligi ya na ubora ule ule, Mkwasa yule yule, Makumbi Juma yule yule, Amasha yule yule, tulionyeshwa mpaka na CDA ndio kwanza alikuwa mpanda ligi kuu. That's the football. Unakaa unaamini we huna Messi, huna Ronaldo, timu yako isifungwe kwa nini? Una nani we? Nani? Ndaba? Hebu tuwe ni serious jamani, tuwe ni serious. Tunaupeleka. Unajua mimi naogopa kizazi hiki kitaaminishwa ujinga hiki cha watoto wanaokuwa kuwa wataamini kumbe ukiwa timu fulani ukiwa Yanga utakiwa ufungwe. Hapana. Mimi kusema kweli naheshimu sana kitu kimoja nilichokipata kutoka kwa Yanga. Washabiki wa Yanga hawajioni miungu watu. Sio washabiki. Washabiki hata wa Simba hawana shida huko, au Azam au Coast. Yaani viongozi nazungumzia, sorry. Hawajioni miungu watu. Wanakubali nadhari za kimpira. Wanazikubali. Yaani huku nimejifunza kitu kipya kwamba huku mpira unazungumzwa tu kwamba tutafungwa, unaweza tukashinda. Hakuna huku nadhari za kusalitiana salitiana. Wewe ukiona kila timu inapofungwa wamesalitiana, kuna kitu wanakificha nyuma ya pazia. Hatujashinda sisi, tumefungwa hapa finali FA. Nimesikia kuna usaliti. Hebu pateni picha na kuombeni swali moja tu. Nendeni mkajiulize. Kuna mchezaji wetu alipewa red card, si mnamjua? Ile mechi ya finali FA. Eh? Hamjui? Mukoko, si ndio? Rafu ile katika hali ya kawaida ingetokea angefanya mchezaji wa upande wa pili kwa mchezaji wetu kwa staili ile ya rafu, wallahi yule mchezaji angetolewa kafara mchana mchana. Angetolewa kafara, angeonekana yule kasaliti. Shehe, Yanga ni msemo mukoko kalaumiwa. Watu wamerudi wamekuta matako, wametufunga basi twendeni. Wamekuja juzi kwenye ligi tumefanya tu kule chali. Ndio mpira, timing tu. Ona kama useme tumesalitiana. Hii leo nalikemea kwa sababu naona linaachwa achwa. Halizungumzwi katika ubora wake. Linaachwa na linazoeleka sasa, linamea katika mpira wa Tanzania kwamba timu hazifungwi isipokuwa zimesalitiana. Hii wapi mnapata mambo haya? Na nimsikie mtu siku ahitaji mtu wa Yanga kahusika na jambo lolote usaliti. Nimsikie mtu wa atanijua mimi nani. Nakwambia atanijua mimi nani. Tuwezi kuendesha mpira kusalitiana salitiana. Sisi tunasajili wachezaji, mnatamba wenyewe, sisi tuna kikosi kikubwa. Jamani, nyinyi mlisikia hapa sisi pre-season yetu ikawa nalaumiwa. Tukawa tunaambiwa si pre-season tumeenda kucheza tu Morocco. Eh? Na kweli sisi watu kupata pre-season nzuri. Corona iliathiri wachezaji wetu, it's true. Hatuna shida haya, tumetolewa. Sasa timu imeimarika. Ah, wote nyinyi mmeimarika, sisi tumeimarika. Tulipokutana ikawaje? Haya niwaambie ndugu zangu, Nisiwachoshe sana, nimetaka nilisema hivi maksudi bila kuingilia maisha binafsi ya watu, na nimekemea jambo la kimpira ambalo mimi linanikera kwa sababu na mimi mwenyewe lishanitokea mara kadhaa. Mambo ya hovyo hovyo yanazungumzwa, mambo ya hovyo hovyo tu. Wachezaji kadhaa wameathirika na hili jambo kiakili, wengine walitamkwa kwenye maredio, kwenye ma TV. Huyu mchezaji ndani akiondoka anaondoka na kitu gani kifuani? Yanga uzuri wake wakisema no no. Yanga hawana mambo ya hii chupli chupli, sijui mchezaji kasali hawa akwambia wewe utoke hapa, unaotoka. Yanga aliwahi kufukuza timu nzima na baba yangu akiwemo, timu nzima, tena sio timu. Jamani, jamani, mie sisemi kwa sababu yule baba yangu, ulizeni kuhusu Sunday Manara, yule mtu alikuwa anajua mpira. Hawa labda mara 100 yake au mara 1000 walifukuza, hawakujali Sembuli, Dilunga, Sande, Kapera, Tenga huyu alikuwa mwenyekiti wa TFF. Wote na viongozi. Marehemu Mzee Mangaratabu alikuwa na heshima kubwa mjini, mwenyekiti wa Yanga, alafu anaongoza ile zamani naita sijui ni Tanzania Press kwa kitu gani ile mambo ya uchapaji, ya director general, yani sio mtu mdogo. Yeye na timu yake wakaenda wakafungua pani, hawakucheza cheza. Lakini nyinyi mnaitana wasaliti bado mmo. Nyinyi shughuli wasaliti bado wamo. Leo nasikia masikio